Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana na mabinti wa Mungu, ninachukua fursa hii nzuri, nafasi hii ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kushirikishana habari njema, habari za Yesu Kristo, habari za uokovu wa maisha yetu, habari ambazo zimekuwa zikileta baraka katika maisha yetu. Mungu amekuwa akizungumza nasi kwa njia mbalimbali, na wapo watu wengi ambao wamepata neema kwa ajili ya masomo haya ambayo tumekuwa tukifundishana. Mungu ni mwaminifu sana kwa ajili ya maisha yetu, na amekuwa mlinzi, amekuwa mtunzi, amekuwa Mungu ambaye anazungumza nasi siku kwa siku, haachi kuzungumza na maisha yetu. Yote kwa yote, Mungu anataka kutuweka tuwe watu sawa, watu ambao tuna matumaini kwake, watu ambao tunamuona yeye kama kimbilio letu. Wanadamu mara nyingi wanajaribu kufanya taaluma zao, ujuzi wao, maarifa yao, na wanajaribu kutumia fikra zao na maarifa na akili zao walizonazo ili waweze kujitwalia utukufu, lakini bado Mungu amebaki kuitwa Mungu tu. Mara nyingi maarifa na ujuzi za wanadamu zimekuwa zikileta uharibifu. Kila utaalamu na taaluma wanayojaribu wanadamu kuitumia haijawahi kuleta ufanisi. Hata wakati mwingine wanadamu hawa hawa wamekuwa wakitengeneza virus fulani kwa ajili ya kufanya majaribio, na wanapokuwa wametengeneza zile virus, wanapokuwa wasa wamekwisha kuziachilia, zinaleta taabu katika maisha ya wanadamu. Wanadamu leo wengi wanahangaika kwa sababu ya maarifa ya wanadamu wenzao. Leo kuna milipuko mingi ya magonjwa, maradhi mengi, mbinu mbalimbali kwa sababu ya maarifa ambazo mwanadamu amejaribu kuzifata bila kuangalia maarifa zinazotoka kwa Mungu. Ni kweli Mungu ndiye aliyetupa maarifa, ni kweli Mungu ametupa jinsi ambavyo tunaweza tukawa na ufahamu na utashi na uelewa wa kufanya kila tunachotaka. Lakini maongozo mengi ni katika neno la Mungu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali mlango ule wa kwanza mstari ule wa 7 kwamba Mungu ndiye mwenye maarifa, yeye ana hekima, yeye ana akili, yeye ana ujuzi. Pale ambapo tutatumia maongozo yake Mungu, maongozo na makusudi yake Mungu katika kutafuta maarifa na ubunifu. Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kutengeneza maarifa. Alimwambia Musa amejaza moyo wa hekima kwa watu, na ukisoma katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 25 na ukisoma katika Kutoka mlango wa 35 utakuta Mungu anamwambia Musa juu ya maarifa ambazo ameweka katika mioyo yenye hekima. Sasa maarifa hii inatusaidia sisi kuwa na ujuzi ambayo Mungu mwenyewe anapendezwa nayo. Leo imekuwa ni tofauti. Wataalamu wengi wanatumia maarifa zao na maarifa yale yanapeleka watu katika makusudi yao binafsi. Majaribio mengi ya kisayansi yanatengenezwa ili kujipatia riziki. Watu wamekuwa wakitengeneza mabomu ya nuclear, atomic bomb. Watu wamekuwa wakitengeneza madawa mbalimbali na wamekuwa wakijaribisha miili ya wanadamu, na wanapokuwa wameshindwa sasa kupata madawa ya kutengenezwa kwa ajili ya kuleta uponyaji, ndiposa watu leo wanaghadhibika. Mwanadamu amekuwa na ujanja mwingi sana leo. Kila mtu anajifanya mchunguzi, kila mtu anatumia maarifa yake ya darasani. Wapo ambao leo wametumia fikra zao katika kuchagua wanachotaka, na hii imepelekea kwamba maisha ya wanadamu yamekuwa katika hali ya joto, imekuwa katika hali ya mihangaiko, hakuna usalama, hakuna amani. Hata kile ambacho mwanadamu alifikiri kwamba basi angepata unafuu, basi imegeuka kuwa hali mbaya. Leo tumesikia magonjwa ya milipuko mingi, milipuko mingi ya magonjwa iliyoko katika uso wa dunia. Mengi ukichunguza ni udadisi na maarifa ya mwanadamu. Wengine wamejaribu kuishi na viumbe ambavyo Mungu aliviita najisi. Wengine wamejaribu kula vyakula ambavyo Mungu alisema ni najisi. Na yote ni matokeo ambayo leo tunayaona. Magonjwa mengi vimetokana na wanyama wachafu, wanyama ambao hawakustahili kuishi miongoni mwa wanadamu.
Leo tunaathirika kwa vitu mbalimbali kwa sababu ya ujanja na maarifa ya mwanadamu. Sikuwa na somo hilo, bali nilitaka tuniweke vizuri kwamba akili na maarifa Mungu ametupa ili kwa ajili ya kutumia katika neno lake, kupata maongozo, kupata kanuni, kupata elimu kwa ajili ya neno la Mungu. Na tunapopata maarifa hayo ni lazima turudi sasa kwenye msingi wa neno la Mungu. Neno la Mungu linatutaka nini? Leo tuna somo zuri sana unaosema ushindi huleta mafanikio. Ushindi huleta mafanikio. Somo hili linatoka katika kitabu kile cha Ayubu mlango wa 42 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 17. Ayubu 42 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 17. Neno linasema, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo akamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuuza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Akamuita huyo wa kwanza jina lake Yemima, wa pili akamuita jina lake Kesia, na watatu akamuita jina lake Keren-Hapuki. Katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama wana au wana wa Ayubu. Na baba yao akampa urithi kati ya ndugu zao wana wanaume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka na 140, naye akaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa siku. Tumekuwa tukizungumza sana habari ya maisha ya mwanadamu na mapito mbalimbali. Tangu somo la kwanza ambalo tulikuwa nalo, ambalo lilikuwa likifundisha unapoona nyakati ngumu, jua Mungu anaandaa nyakati mpya, anaandaa jambo jipya. Tumekuwa tukitembea katika somo hilo, na somo hili limekuwa na sehemu tofauti tofauti. Leo tunajifunza jinsi ambavyo ushindi unavyoleta mafanikio. Tunasikia habari za Ayubu ambaye tumekuwa tukiangalia habari zake katika masomo yaliyopita. Na hii imekuwa udhibitisho wa ushindi wa maisha ya Ayubu baada ya mapito mengi, changamoto nyingi, mambo magumu aliyoyapitia. Na imekuwa ni ushuhuda hata kwetu sisi ambao tunaliaminia jina la Mungu, sisi ambao tuna matumaini kwa Mungu. Hii inaonyesha kwamba kumbe baada ya mapito magumu, changamoto ngumu, basi kuna mafanikio ya mbele. Hii ni habari ya hatua ambazo Ayubu alizipitia. Hakuna ushindani unaohesabika bila kufikia mafanikio. Hakuna mwanadamu anayejihesabia mshindi bila kufika katika mafanikio. Mafanikio mengi yanakuja baada ya mashindano, baada ya kupitia katika mashindano kadhaa kadhaa, na mashindano yale huweza kuwa katika namna tofauti tofauti. Wale ambao wanakimbia mbio za vijiti ni mashuhuda kwamba ni lazima ushindane ndio uweze kupewa taji ya uzima, taji ambayo anastahili kwa yule ashindaye. Ndivyo ambavyo maisha ya Ayubu yanatupa ramani kwamba ushindi wako huja, mafanikio yako huja katika ushindi. Ushindi ambao unaweza ukaleta dhamana kubwa ya kuonekana kwamba wewe ni mshindanaji bora. Ni kukumbuka kwamba mapito hutupeleka katika mafanikio. Somo hili linatukumbusha kwamba mapito hutupeleka katika mafanikio. Ushindi ni matokeo yanayopatikana kwa mtu aliyekuwa kwenye ushindani. Ukisoma katika kile kitabu cha Timotheo mlango ule wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4 mstari ule wa 7, Timotheo anaambiwa Anasema ni lazima sisi tushindane, tupige vita vilivyo vitakatifu, mwendo tuumalize, tukaze, tufikie ile thawabu ya Mungu. Kumbe ni namna gani mimi ambaye pengine maisha yangu yanapitia hapa na pale, maisha yangu yanapitia katika mapito mengi, magumu mengi na changamoto nyingi, ni lazima nidumu katika kushinda hata zile changamoto ninazokutana nazo. Kama sitashindania changamoto ninazokutana nazo, basi siwezi nikapata mafanikio. Nimekuwa nikifundisha katika somo lililopita kwamba lazima unapokuwa unataka ushindi lazima uwe mvumilivu, na hilo somo lilitupa marejeo ya kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 10 mstari wa 19. Ni jinsi gani unavumilia, na unapovumilia basi unaelekea katika mafanikio. Timotheo anatuonyesha jinsi mtu anavyoweza kupata ushindi katika mashindano yetu. Biblia inatusimulia matokeo yaliyopatikana kwa Ayubu baada ya kushindana. Kushindana unaweza ukawa unashindana katika mapito mengi mengi ya kimaisha, kiuchumi, kifamilia, kindoa na katika namna tofauti tofauti. Mara nyingi hauwezi ukawa na ndoa nzuri kabla kama hautakuwa unaitengeneza wewe mwenyewe. Ili ufikie jambo zuri ni lazima utengeneze. Ili ufikie maisha mazuri ni lazima utengeneze. Ili ufikie hali nzuri ya uchumi ni lazima uhangaike, upitie tabu, ujaribu kutafuta huku na kule ili kufikia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunaenda kujifunza kutokana na ushindi unaoleta mafanikio yako. Ni mambo muhimu sana ili wewe ujue kwamba lazima kama ni lazima uyapitie au ni lazima ufate mambo hayo ili uweze kufika katika mafanikio yako. Ushindi siku zote huleta furaha. Jambo hilo la kwanza, kwamba ushindi huleta furaha. Tazama katika mstari ule wa 11, Biblia inasema ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, na wote waliojuana naye hapo zamani. Takriban 75% ya marafiki na ndugu wa karibu nawe pale unapopitia magumu, pale unapopitia tabu, unapokuwa katika mihangaiko, 75% ya watu waliokuwa na kujua, watu ambao walikuwa marafiki zako, watu wa karibu na wewe, mara nyingi wanakimbia, na wanapokimbia wanakuacha mwenyewe. Biblia haisemi ndugu za Ayubu mara ya kwanza. Biblia haisemi kama Ayubu alikuwa na ndugu, lakini mahali hapa alipokuwa ameshinda, anapoelekea katika mafanikio, ndio Biblia inataja nduguze wakaja. Wale waliokuwa marafiki zake kwanza wakaja, lakini katika taabu yake hawakuwepo. Pengine walikuwa wamejitenga, walikuwa mbali sana, walikuwa wanaona mateso ya Ayubu. Pengine walimhudumia siku za kwanza kwanza, wakaona magonjwa yake hayaishi. Pengine waliomboleza naye siku za kwanza kwanza, lakini wakaona misiba yake inaongezeka. Nikasema takriban 75% unapokuwa unapita katika jambo gumu, hawawezi wakaungana na wewe, hawawezi wakaja wakakusapoti katika yale magumu. Ni wachache sana, asilimia ndogo sana ambao unaweza ukakuta mtu akaendelea kukutia moyo hata katika magumu. Wengi wanakucheka, wengi wanakusema, wengi watakusengenya, mitaa yote wataimba habari zako. Wengine watasema alikuwa anajifanya anajua, wengine watasema hili na lile ili kukurudisha nyuma, ili uonekane ufai. Na hicho ndicho ambacho kilitokea kwa marafiki wa Ayubu, matajiri wenzake waliotoka nchi za mashariki ya mbali, nchi ile ya mashariki ya mbali. Wao walipofika wakaona mateso yao, pengine walifika mahali pale wakaona ndugu na marafiki wa karibu hawapo, wamemwacha mwenyewe kwenye mavumbi, hata mke wake naye anataka kukimbia. Ndio wakasema hata wewe umetenda dhambi, ukubali umetenda dhambi. Na nikasema kumbe wakati wa ushindi unakuja furaha. Huwezi ukapata furaha, huwezi ukapata amani bila kuwa mshindi. Huwezi watu wakafurahia bila kupata ushindi. Wale wanaopata ushindi ndio wale ambao wanashangiliwa. Ukiangalia Wale ambao wanafanya mitihani wanapokuwa wamemaliza kufanya mitihani yao, pale matokeo yanakuja, anaonekana kwamba amefanya vizuri. Hapo ndipo watu wanashangilia pamoja na yeye. Hakuna mtu ambaye atashangilia pamoja na wewe kama hujafanya vizuri. Hii humaanisha kuwa ushindi wako huleta tumaini kwa watu wengine. Ushindi wako hujenga faraja. Ushindi wako huweza kukufanya uwe bora, watu wakaona ubora kwamba kumbe wewe ni bora tu mara tu baada ya kushinda. Hautaonekana bora na mtu mwenye uwezo pale ambapo hujashinda. Nikasema mwanafunzi anayefanya mitihani shuleni anapomaliza darasa la saba au elimu ya upili au elimu za juu, ubora wake unakuja kuonekana mara baada ya kwamba amepata matokeo. Ndio nikasema tunafundisha habari za ushindi unaoleta mafanikio. Huwezi ukawa bora pale ambapo hujapata matokeo. Huwezi ukasifiwa kwamba ni mkulima mzuri kama hautakuwa umevuna. Huwezi ukaonekana mtumishi mzuri kabla hujavikwa taji. Ndio maana Paulo anasema katika Wafilipi ule mlango wa 3:12 kwamba nakaza mwendo nifikie mede ya thawabu. Hapo ndipo unapokuwa unaonekana mtu bora mbele za Mungu, unapofikia ile mede ya thawabu. Mkristo bora ni yule ambaye anaonekana kujitahidi kila wakati, na siku ya mwisho akamlaki bwana harusi, akawa mmoja kati ya wale ambao wanafutwa machozi. Biblia katika kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 7 kuna maneno mazuri sana ukisoma kuanzia mstari ule wa 15 katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 7 mstari ule wa 15 na 16 na 17. Tusome kidogo mahali hapo, tujenge jambo hili uone uzito mahali hapo. Mstari ule wa 15 na 16 na 17 inasema, kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia Mungu, wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Kwa maana huyu mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi ya maji yenye uhai, na Mungu atawafuta machozi yote katika macho yao. Ukiangalia katika mstari wa 10 kuanzia mstari wa 14, mstari wa 13 na 14 ni moja kati ya swali, moja kati ya hoja ambayo inaulizwa. Moja kati ya wazee wanamuuliza huyu mtumishi wa Mungu Yohana kwamba hawa watu walio kwenye kiti hiki cha rehema wanaozunguka mahali hapa ni watu waliotoka wapi? Waliotoka wapi na kwa nini wako mahali hapa? Sasa Yohana aliposhindwa kujibu hoja hii ya yule mzee, akamwambia hawa ni watu ambao walitoka katika dhiki kuu. Tazama katika mstari wa 14 anasema, akamwambia hao ndio waliotoka katika dhiki kuu ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao yakawa meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kumbe lazima ushinde ndiposa uweze kufikia mafanikio. Lazima Mkristo aoneshe bidii yake ya Ukristo na kuonesha ushindi wake, ndipo Mungu aweze kumpa taji yake ya ushindi. Hautapata ushindi, hautapata mafanikio bila kuonekana kwamba wewe unashinda. Wapo wapiganaji wazuri wanashinda huko vitani. Wale wapiganaji wazuri wa imani ni wale wanaoshinda huko vitani. Hapo wanaposhinda vitani ndiposa wanaporudi katika nchi zao wanafanyiwa sherehe na shangwe, kwa maana wamejitoa, kwa maana hakika wamefanya ukombozi, wameipa taifa heshima, wameipa raia heshima, wa mama zao na baba zao na ndugu zao wa taifa hushangilia kwa sababu wameleta ushindi kutoka katika vita vyao walivyokuwa navyo na kuleta ukombozi. Nawe kama mtu wa Mungu, katika mapito na magumu mengi unayopitia, Mungu anatarajia wewe ushinde, na unaposhinda hapo ndipo unapoleta furaha, hapo ndipo unapoleta amani. Huwezi ukafikia katika hali ya furaha na amani bila kuwa katika hali ya ushindi. Nataka niseme wapo wadhaifu wa imani, wapo watu hawawezi kujisimamia, wapo watu hawawezi kusema.
Hawawezi. Wanategemea wewe uwe katika wakati wa kuonesha. Wanategemea wewe uoneshe ushindi katika jambo hili. Hata habari hizi za imani tulizonazo, hata habari hizi za kumfuata Yesu Kristo, wapo watu ambao wanakuangalia uokovu wako na wanategemea uokovu wako ulete tija katika maisha yao. Pale ambapo unashindwa kwa sababu fulani fulani, wale wanaokutegemea huvunjika moyo. Nataka nikupe mfano mmoja wa muasisi wa taifa letu, waasisi wa mataifa mbalimbali ya Kiafrika. Tujifunze kidogo kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakati wa kudai uhuru kutoka kwa mkoloni, yeye alikuwa anapitia upinzani mwingi, alikuwa anapitia changamoto nyingi, alikuwa anapitia wakati mgumu, alikuwa anaonekana muasi, alikuwa anaonekana hafai, na wengine walifungwa wakati huu wa kudai uhuru. Ukiangalia kina Nelson Mandela na wengine waasisi wengine katika akina Obote na wengine walipitia nyakati ngumu za kutaka kukomboa nchi, za kutaka raia wa nchi zetu wawe huru. Hii ilitokana na ushindani wao, udhabiti wao, walitokana na uimara wao wa kutaka mataifa yao yakombolewe kutoka katika mikono ya wakoloni. Sasa leo watu wanafurahi, leo watu wanashangilia baada ya kufungwa jela, baada ya mapigo mengi. Nikasema wengine walifungwa miaka 27, walifungwa magerezani, wakafungwa katika nchi za utumwa, sehemu za ziwani, kwenye baridi kali, ili walete ukombozi. Na ndiposa leo tunapata furaha, leo nchi zetu ziko huru, nchi zetu kila mmoja ana uhuru ndani ya nchi yake. Tunafundisha juu ya ushindi unaoleta mafanikio. Ushindi ndio unaoleta mafanikio. Ninajua wewe ni shahidi wa mahali hapo ulipo. Ukiangalia wale wote waliofanikiwa, waliofikia mafanikio ni wale walioshindana katika namna ya kiuchumi, wale walioshindana katika namna mbalimbali, walijizatiti, walitafuta kwa bidii, walifanya bidii katika kila jambo wanalolifanya, ndiposa leo wamefikia mafanikio hayo walionayo. Lakini wapo watu ambao pia unapokuwa unafanya bidii, unapokuwa unashindana, wapo ambao watakuvunjisha moyo, wapo ambao watakuona hufai, wapo ambao wataona wewe unatenda vitu ambavyo visivyo, unafanya vitu ambavyo havieleweki. Nataka nikwambie wale waasisi wetu wa kwanza walipokuwa wanafanya hivyo, wapo raia waliokuwa katikati yao, waliokuwa wanawasema kwa wale Waarabu wa Omani, waliokuwa wanawasema kwa wale wagandamizaji wa haki zao, waliokuwa wanawashtaki hata wakati mwingine walipokuwa wakifanya mikutano yao. Wapo waliokuwa miongoni mwao, waliokuwa mamburuki, waliokuwa ni watoa siri wa mikutano ile. Nataka nikuambie ndugu yangu mpendwa kwamba wakati unaelekea katika ushindi uletao mafanikio, ni lazima upitie changamoto mbalimbali, utengwe, udharaulike, na wakati mwingine uonekane haufai, wakati mwingine kuna hili na lile linafanya ukadharaulika. Lakini nikwambie tu kwamba unaposhinda unakuwa kielelezo. Unaposhinda unakuwa kielelezo. Wapo wanaojifunza mambo muhimu kutokana na wewe. Historia mbalimbali leo zimeandikwa na watu wanayasoma historia hizo katika madarasa. Historia hizo zimekuwa kama fursa na wakati mwingine imekuwa kama ni kielelezo. Tumepata watalii wengi wanaokuja kuangalia vitu mbalimbali kwenye makumbusho, na hata watu wengine tumekuwa tukiwaadhimisha na kukumbuka siku zao walipokuwa wakijitoa kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya raia. Biblia haitoi taarifa kuhusu ndugu wa Ayubu, kuhusu marafiki zake, kuhusu majirani, lakini mara baada ya ushindi wake Biblia inasema wakaja kufurahi pamoja na yeye. Wakati mwingine unapopitia mateso, chuki, dhiki, wanapopitia umaskini, Biblia inasema maskini hana rafiki. Maskini, unapopitia umaskini unakosa watu hata wa kukaa na wewe, hata nyumbani unaweza ukashinda bila kuwepo mtu wa kuzungumza. Lakini unapofikia mafanikio, hapo ndipo unaanza kuona kila aina ya marafiki.
Sasa kila mtu atatafuta namba yako ya simu, uko wapi? Utashangaa napiga simu, bwana, mbona tumesauliana, unikumbuki? Mambo kama hayo huanza kuja pale ambapo sasa wewe umeonekana katika ushindi wa mafanikio, umeonekana sasa katika hali ya mabadiliko ya kiuchumi, umetoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu. Hapo ndipo utakapokuwa na marafiki, kwa sababu umeshinda, kwa sababu ushindi wako umeleta mafanikio. Nikasema unaposhinda unakuwa kielelezo, watu wanajifunza kwako, watu wanakuja kushangilia pamoja na wewe, watu wanakuja kukuuliza umepitaje hapo, watu watakuuliza ulikuwa na nani, watu watakuuliza ni mbinu hipi ambayo wewe umetumia. Ni pale tu unaposhinda. Lakini unapokuwa umefeli pengine mtihani, unapokuwa unafeli katika biashara yako, labda wengi wanaokuja ni wale wa kukucheka, labda wengi wanaokuja ni wale wanaokuhurumia, labda wale ambao wanakuambia tulijua hutaweza, mahali hapa ni pagumu, hata hapa wamekuja wachungaji wengi, hautaweza wewe, tulijua kwamba hautaweza. Lakini unapofanikiwa ndipo wanakuja kusherekea ushindi pamoja na wewe. Haleluya! Watu husubiri ushindi wako, watu husubiri ushindi wako ili washangilie. Hawataki kufeli, hawataki wewe ufeli, hawataki wewe useme pale pamenishinda, bali watu wengi, asilimia nyingi, wanasubiri mahali pale ambapo wewe umeonesha kushinda. Watu husubiri pale ambapo wewe umefaulu wakupe hongera. Huwezi ukapokea hongera, huwezi ukapokea umefanya vizuri pale ambapo bado haujafaulu. Mtoto anayefanya mtihani, kijana anayesoma shule, hupokea hongera pale ambapo anaonesha ameleta ushindi, ushindi ambao unaleta baraka katika maisha yao. Ushindi huleta baraka. Katika mstari ule wa 12 wa kitabu cha Ayubu, mlango ule wa 40, mlango ule wa 42 mstari wa 12 kitabu cha Ayubu. Tusome kidogo mahali hapo tujifunze. Mahali hapo kuna neno zuri kwamba ushindi wako inaleta baraka, ushindi wako huleta baraka, ushindi kao pale unaposhinda unaleta baraka. Mstari ule wa 12 inasema, mstari wa 12 Biblia inatuambia hapa mahali hapa kwamba mstari wa 12, basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na njozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tazama jinsi ambavyo mtu huyu alikuwa amefilisika. Mtu huyu alikuwa ametaabika, mtu huyu alipitia magumu, mtu huyu Ayubu mtumishi wa Mungu alipitia katika changamoto ngumu, lakini Bwana anakuja kumzidisha katika ushindi wake wa kiimani. Kumbe na sisi ili tuzidishwe ni lazima tuwe na udhubutu wa kiimani. Lazima tuoneshe kwamba tunashinda zile changamoto ambazo tunakutana nazo. Lazima tuwe tunaonesha kwamba sisi tunatatua, tunaelekea katika namna ya ushindi. Hauwezi ukapata baraka zilizo nzuri sana kama wewe hauoneshi kushinda. Unaonesha kila siku kufeli katika maisha yako. Baraka, tazama Ayubu akapokea baraka za kimwili, akapokea maongeo ya watoto. Tena Biblia inasema watoto wazuri kuliko wale wa kwanza. Nayo watoto wale walikuwa hakuna mtu mfano. Kumbe tunaweza tukawa na vitu ambavyo tunavyo hata sasa, lakini sio katika standard ambayo Mungu angekupa. Yawezekana kwa sababu umekumbatia hivyo ulivyo navyo, ndiyo maana umefungia baraka zingine. Lakini pale ambapo unaonesha kufanya mengine zaidi, ndivyo ambavyo unaendelea kuzalisha. Nataka niseme kidogo mahali hapo. Huwezi ukarizika na kile ulichonacho. Tafuta kukiongeza kiongezeke. Tafuta kupiga hatua nyingine. Kama umesoma umefikia O level, basi jitahidi kwa awamu inayokuja uingie katika madarasa mengine. Nazungumza na wewe mwanafunzi, usirizike na elimu yako, usirizike na uchumi wako mdogo, usirizike na kipato chako kidogo. Jaribu kutafuta hali ya kuendeleza kile ulichonacho, ndiposa mafanikio mengi huja katika hali ya kuongezeka, katika hali ya kutafuta ushindi. Tazama mahali hapa katika mstari wa 12, Ayubu akapokea baraka za kimwili, baraka nyingi za kimwili, na kisha akapokea baraka za kiroho. Yawezekana huoni mahali hapa. Mstari ule wa 13, mstari ule wa 16, Biblia inasema kisha baada ya hayo Ayubu akaishi miaka 140, Naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Hii ni baraka ya kiroho sana. Mungu alimzidishia miaka Ayubu. Mungu akamfanya akaona baraka za kiroho kuanzia uzao wake wa kwanza wa watoto hata uzao wa nne. Kumbe ushindi wako huleta baraka, baraka za kimwili na baraka za kiroho. Huwezi ukapata kuona baraka hizi kama wewe hujashinda vizuri. Ayubu, nataka nizungumze kitu hichi kwamba Ayubu angekubali kumkana Mungu, pengine asingeziona baraka ambazo zingekuja mbele yake. Wapo watu wengi leo wamekata tamaa kabisa. Wapo watu wengi leo wameshindwa, wamefanya maamuzi magumu. Eti pale tu ambapo ndoa zao zilipoanza kuyumba, pale tu ambapo mke au mume alianza kumsaliti mwenzi wake, wapo waliokata shauri kubwa, wapo ambao wamekata tamaa, wengine wamefika kujiua, wengine wametoka gorofani na kudondoka chini kwa sababu hawataki, wanaona kwamba yale magumu hawatayaweza. Lakini kumbe ipo furaha pale ambapo utavumilia. Ipo furaha na amani pale ambapo utajitahidi kushinda kile ambacho kinaleta kikwazo katika maisha yako. Hautadumu tu kuishi katika namna ya mateso hayo ulionayo. Hautadumu tu katika machozi ya kila siku. Pengine unapigwa na mme, pengine unanyanyaswa na mke kwenye ndoa. Hautadumu katika hilo, lakini pale ambapo unaonesha ushindi, ushindi wako unaleta baraka. Wapo ambao nilifundisha katika somo la kwanza, yule aliyekuwa ananyanyaswa na mume anampiga huku na kule, lakini leo maisha yake, siku zikaenda, maisha yake hayakuwa vile tena, lakini kwa sababu aliendelea kukaa katika ushindi wake, aliendelea kukaa katika kutamani siku zingine apate furaha. Kumbe furaha haiji tu kwa leo, furaha haiji tu kwa kesho. Amani yako haitakuja tu kwa leo. Leo yako inaweza ikawa na mapito mengi, leo yako inaweza ikawa na changamoto nyingi, leo yako inaweza ikawa ni ya mapigo mengi. Tazama, tulijifunza katika somo lililopita juu ya wale watu ambao walikuwa wametupwa katika bonde la mifupa, wakawa mifupa mikavu. Hii humaanisha changamoto ambazo kila mwanadamu anazipitia, na unapozipitia inabidi uwe na matumaini kwa Mungu, uwe na matumaini kwa Mungu kwamba utaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuzidisha katika matokeo ya ushindi wako wa kiimani. Mungu anamzidisha mtu katika matokeo yake ya kiimani. Tazama, nizungumze kidogo juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Baada ya kushinda katika ile tanuru ya moto, ndipo mfalme akawaweka juu ya wilaya Babeli, akawaweka kuwa makuu elfu. Tazama pia katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 40 mpaka 41, Yusufu aliposhinda ule ushindi ukamfanya wakamuinua katika nyumba ile ya Farao, akawa waziri mkuu. Kumbe unaposhinda ndipo unapoelekea katika baraka zako. Unaposhinda ndipo unapoelekea katika tumaini, ndipo unapoelekea katika kuvalishwa taji ya uzima. Mungu hawezi, ameweka taji kwa ajili ya wale washindaji. Nataka nikuambie na uelewe hapo vizuri, si kwa ajili ya wanyonge ambao leo akiguswa tu kanisani, akiguswa tu kidogo, akiongelewa tu kidogo anakata tamaa. Kuna majani aina fulani ambao mimi nimekuwa yakinifurahisha sana na nimekuwa nikijifunza sana kwao. Ni majani ambayo ukipita ukagusa tu yanasinyaa, yanaokufa kabisa. Na wapo watu wa design hiyo, jambo dogo likiwagusa, labda ameumwa tu kidogo, anataka adeke, anataka aone kama Mungu hayupo, basi kama ni mme, basi mke atafanya kazi, hatamwonea huruma. Kama ni mwanamke, basi atakuwa ni liali dhoofu, lakini hajui kwamba wapo ambao wanapitia katika changamoto ngumu, wapo ambao wameugua miaka mingi, lakini wanasema Yesu bado ni Bwana tu. Nataka nikwambie katika mapito mengi ya Ayubu, yeye alisema Yesu ni Bwana. Wakati katika changamoto za vifo, yeye alisema Yesu ni Bwana. Alikuwa anamuona Yesu mbele yake, alikuwa anaona Mungu mbele yake. Ndio maana nikasema Mungu anakuzidisha katika matokeo ya ushindi wa kiimani. Leo tunashiriki baraka za kiroho kwa sababu Kristo aliteseka, kwa sababu Kristo alikufa na akafufuka kwa ajili ya dhambi zetu, akaleta ushindi, na ushindi huo inatufanya sisi tuwe na furaha, sisi inatufanya sisi tuwe na amani. Rafiki yangu na dada yangu, tuwe watu ambao tunaangalia ushindi, tunaangalia kushinda. Unachojitamkia katika maneno yako, Kila siku unapojitamkia kwamba mimi sitaweza, hapo hautaweza kweli. Lakini unapofanya bidii katika kufanya, katika mafanikio, katika uchumi, katika biashara, unapofanya bidii, unaposema mimi nitaweza mahali hapo, hapo ndipo kuna kuweza kwa yeye ambaye anakutia nguvu, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapata amani bila kupambania amani yako. Huwezi ukapata furaha bila kuitafuta ile furaha. Ili ufurahi lazima uhakikishe jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa 10, mlango wa 17 mstari ule wa 10, Biblia inasema wale watu wanafunzi wa Yesu walipokuwa wametumwa wakaenda wakahubiri Injili, watu wakaokoka, mapepo yakadondoka. Waliporudi wakaanza kufurahi. Basi Yesu akawaambia, hata jambo hili wakati linatendeka mimi niliona. Hii ninataka niwaambie, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa katika ufalme wa Mungu. Hii ndiyo furaha ya amani sana, furaha ya mwisho sana. Unaweza ukawa unafurahia baraka za kimwili, umejaliwa kuwa na magari na majumba na vitu vingine, lakini furaha hiyo haitoshi. Furaha muhimu ni furaha ambayo wewe jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Wapo watu wengi wamejimilikisha magari, wapo watu wengi wamejimilikisha umaarufu, wapo watu wanatumia gharama zao nyingi kutafuta umaarufu, kupata mali nyingi, lakini wamesahau kuandika kitabu cha majina yao katika kitabu cha uzima. Lazima ukatae dhambi, ukatae udhalimu ya na mambo ya kidunia ili upate furaha na amani. Vipo vitu vingi ambavyo umeshinda. Umeshinda katika namna mbalimbali. Umeshinda katika mateso, umeshinda katika kwa waongo waliokuwa na kusema, watu wazushi, umeshinda kwao. Umeshinda katika changamoto nyingi. Zipo changamoto nyingi ambazo umezipitia, lakini nataka nikukumbushe jambo moja muhimu, ni kutoa maisha yako kwa Mungu. Hii ndiyo furaha ya ushindi. Hii ndiyo mafanikio ya ushindi kwako wewe Mkristo. Huu ndio ushindi ambao Yesu Kristo anatazamia ili ushinde huu ulimwengu wa maasi sasa. Ulimwengu uliokuja na mambo mengi, ulimwengu uliokuja na maarifa mengi. Lazima sisi kama watumishi wa Mungu, Wakristo wa Mungu, tusimame katika imani thabiti ili kupigania ufalme wa Mungu. Tukiumba tukishindwa, basi kile ambacho Kristo alileta kwetu kitapotea, na ikisha kupotea basi sisi tutashindwa, na tukisha kushindwa basi hatutafikia mafanikio ile ya uzima wa milele. Huu ni ushindi wa kiroho, ushindi ambao unaleta amani na furaha kuu. Wapendwa, ushindi wako ndiyo mafanikio yako. Ushindi wako ndiyo baraka zako. Ushindi wako ndio unaofanya wewe uonekane kwamba hakika unastahili kupewa mafanikio. Haijalishi kwamba watu wanakusema nini, haijalishi kwamba wewe watu wamekusahau mahali hapo ulipo, wamekusahau hata hauzungumziki, hawasemi, hawawazi juu yako. Lakini nataka nikwambie, haijalishi mapito hayo, watu wanangoja wewe uwe kielelezo, uwe mwalimu. Watakuuliza baada ya ushindi wako, wewe ulipitaje katika mazingira yale magumu? Wao wanasubiri jinsi ambavyo wewe ulete fundisho kwako. Yesu Kristo alipokuwa ameshinda mauti na kuleta mamlaka juu ya kuzimu, hapo ndipo sasa sisi tunasherehekea baraka, baraka za uzima, baraka ya kutokufa tena. Na unaposhinda ndipo watakaposhangilia. Unaposhinda ndio watu wanashangilia. Mara nyingi watu husubiri matokeo yako, watu husubiri. Na hata hiyo tumeangalia katika michezo mbalimbali, wale washabiki wanashangilia sana katika wakati wa ushindi wa timu zao. Hakuna mshabiki ambaye anaweza akavumilia pale timu yake inapofanya vibaya. Hata Mungu wetu anafurahi pale tunaposhinda, pale tunapotoa maisha yetu kwa ajili yake. Biblia inatupa marejeo ya kusema kwamba pale mtu anapokubali kupokea uokovu kule mbinguni malaika hushangilia, kazi zote zinasimamishwa, na kwamba kwa ajili ya yule mmoja ambaye amepokea uokovu. Mungu hutegemea matokeo yako ili hajitukuze katika wewe. Haangalii majaribu yako. Siku zote Mungu haangalii majaribu yako. Tazama katika habari za Ayubu, wakati shetani amemshtaki Ayubu, Basi Mungu akakubali. Yeye Mungu alikubali asiangalie majaribu, vifo vya watoto wake, asiangalie kufilisika kwake. Alikuwa anaangalia kile ambacho yeye mwenyewe amekiweka kwamba je, atashindaje? Na ndio maana ninasema Mungu hutegemea matokeo yako ili ajitukuze katika wewe. Ni kawaida wazazi wanapenda yule mtoto shujaa. Ni kawaida wazazi wanapenda yule mtoto anayeshinda. Hata ukimwachia kazi utakuta amefanya, ukimwachia hili na lile utakuta amefanya. Ndipo mzazi ufurahi na Mungu wetu ufurahi pale tunapokuwa washindi wa kiimani, tunaposhinda dhambi, tunaposhinda changamoto, tunaposhinda udhalimu, tunaposhinda mambo yale na haya, ili yeye ajitukuze. Na anamwambia hakuna mtu kama yeye. Mungu anamwambia shetani hakuna mtu kama yeye. Anamwambia tu kwa sababu anajua atastahimili yale majaribu, atastahimili zile changamoto anazokutana nazo. Anaangalia umesimama vipi katika mapito yako, anaangalia wewe umeshindaje. Kristo yupo tayari kutusaidia tushinde katika maisha yetu ya kiroho. Yeye Kristo yupo tayari kutusaidia ili tushinde katika maisha yetu ya kiroho. Ni wewe mwenyewe kuchagua fungu lililo jema, fungu ambalo litakupeleka katika ushindi, ushindi wa kiimani, ushindi wa kifamilia, ushindi wa kimafanikio. Ili uweze kushinda, ili uweze kufikia ushindi huu, ni lazima sasa utuchukue hatua stahiki za kumwambia Bwana, nataka tushinde na wewe kwa kile ambacho umekipokea. Najua umehubiriwa habari njema, najua umesikia habari za uokovu, na hata sasa unaendelea kusikia. Najua kuna mahali ulikata tamaa ukasema sitaenda kanisani tena, sitaenda katika makutano ya Mungu tena. Pengine ulipoenda kuna makwazo mbalimbali yalitokea. Pengine ulipokuwa katika nyumba ya Mungu kuna dhihaka nyingi ulizipokea, lakini Mungu anachoangalia kwamba wewe unasimamaje. Je, unaonesha kushinda? Na unapoonesha kushinda na kuvumilia yale, anasema duniani mnayo dhiki, lakini atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayepokea taji ya uzima. Rafiki yangu, kuna mafanikio. Mafanikio haya yanakuja katika ushindi. Mafanikio hayaji tu kwa kukaa. Mafanikio hayaji tu kwa wewe kustarehe. Mafanikio yatakuja kwa kufanya starehe. Mafanikio yatakuja pale ambapo wewe mwenyewe hautaki kukabiliana na hali ngumu. Mafanikio yanakuja pale ambapo wewe unakabiliana na hali ngumu, ndipo mafanikio na baraka tele zinapokuja. Rafiki yangu, mpendwa wangu unayenisikiliza, tulikuwa na somo zuri sana, ushindi unaoleta mafanikio. Ushindi unaoleta mafanikio. Ninajua kuna wakati mwingine unapitia changamoto nyingi, wakati mwingine unaona kama hautashinda, lakini mimi nakutabiria kwamba upo ushindi mkubwa mbele yako. Ipo neema kubwa mbele yako. Ipo furaha nyingi katika ndoa hiyo unayopitia. Ipo amani tele katika nchi zetu tukisimama kuomba. Tusivunjike moyo wakati wa mapito magumu, wakati wa changamoto ngumu, wakati dunia inapopita katika kuomba, wakati dunia inapopita katika changamoto, ni nani asimame? Nani asimame katika zamu yake? Wakati dunia inapopita katika magumu, wewe simama, hapo ndipo ushindi na matokeo ya furaha yatakapokuja. Mungu akubariki na kukuinua sana, kwa sababu unaendelea kufuatilia masomo haya ya kukuinua katika maisha yako ya kiroho na maisha ya kiuchumi. Mungu afanyike baraka kwako, akuzidishe sana alivyomzidisha Ayubu mara mbili ya vile alivyokuwa. Na wewe unayejaribu kusimama katika ushindi, wewe unayejaribu kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu, kwa juhudi na bidii, Mungu akuzidishe mara mbili ya pale ulipo. Mungu akuzidishe katika viwango tofauti tofauti. Mungu akuzidishe katika karama hiyo ya huduma yako ya uimbaji, huduma ya utumishi, huduma ya uinjilisti, huduma ya utoaji. Akuzidishe mara mbili zaidi ya kile ulicho nacho, ili uone mafanikio katika jambo unalolifanya. Asante kwa kuwa Mungu ni mwema na anaenda kutenda yaliyo mema zaidi katika maisha yako. Mungu akubariki na kuinua sana, ili uwe mfano, uwe fanaka, uwe baraka kwa wote ambao wanasimama na wewe. Uinuliwe na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.